Watoto wanakabiliwa na changamoto za ukatili ambapo hutokea kwa 40% wakiwa shuleni. Nyinyi ni walimu na hesabu mnazijua, hebu niwape hizi takwimu chache muone ukubwa wa tatizo na mtazame nafasi yenu kama TAWOSCO, tunaenda vipi kulikataa na kulitokomeza tatizo hili ambalo na nyie mmejiwekea malengo ya kupambana nalo. Kwa mujibu wa taarifa za Jeshi la Polisi kuhusu matukio ya ukatili kwa watoto au wanafunzi, inaonyesha kwamba katika kipindi cha Januari hadi Disemba 2021, jumla ya matukio ya ukatili kwa watoto yalikuwa 11,499. Sasa wewe chukua 40% ya hayo yapeleke shuleni, kwenye shule zote, ndio utajua ni kiasi gani. Ambapo ukiangalia wastani kwa mwezi ukigawanya kwa miezi 12 ni kama matukio 958. Na yaliyoongoza kwa idadi mwaka huu 2021 kati ya haya ni ubakaji, matukio 5899 sawa na 491 wastani kwa mwezi. Chukua 40% peleka kwenye mashule yote. Na ikifuatiwa na mimba kwa wanafunzi ambapo ni matukio 1677 sawa na 139 kwa mwezi. Chukua 40%, ondoka nayo peleka kwenye taasisi za elimu. Ulawiti yalikuwa matukio 1114 sawa na wastani wa 93 kwa mwezi. Chukua 40%, peleka kwenye taasisi za shule. Haya ni matukio tu yaliyotolewa taarifa katika vituo vya polisi, rekodi tunazo, ambapo tafiti sasa zinasema yote hayo tuliyoyaona ni 12% tu ya yaliyoripotiwa. Kwa hiyo huku nyuma tuna 88% ya yote yaliyotokea hayakuripotiwa kwa sababu tu watu wanasitiriana, watu hawana ujasiri, watu hawaelewi kama hizo sio haki za binadamu na ni unyanyasaji. Sasa pima kama walau yangeripotiwa 50% ingekuwaje? Kifupi, tuna tatizo la kimaadili, tuna tatizo la watu wazima na akili zao kuwaonea watoto, huku kwenye taasisi za shule pia ikiripotiwa haya mambo kutokea. Hivyo basi TAWOSCO ni chombo imara na ni mlango imara wa mapambano ya haya maswala. Mkitoka hapa mtakuwa mmejua nini mkafanye, na wakati huo serikali itakuwa imejua nini ifanye katika kuimarisha TAWOSCO. Itoshe kusema kuwa hali ya ukatili kwa watoto sio nzuri, na wanaofanya kama nilivyosema ni watu wazima, wakiwemo wazazi na walezi na wahudumu wa watoto kwenye nyanja mbalimbali za kijamii, kama nilivyosema kwenye elimu. Sasa hivi tunasikia mpaka kwenye baadhi ya nyumba za ibada yanatokea, tunasikia kwenye tasnia ya udereva huko yanatokea, tunasikia kila mahala. Kwa hiyo isomeke kwamba ni tatizo la kijamii katika maeneo yote, sio kwenye sekta ya elimu tu. Majumbani waliko wazazi, kaka, mjomba, shangazi anaunguza mikono mtoto, anampiga kupitiliza, yanatokea. Kwa hiyo tutoke hapa tukijua kabisa tunakwenda kuleta mabadiliko. Tusimame kupambana kuokoa watoto, kuanzia kwenye kuhakikisha fahamu zao zinafahamu changamoto za huku duniani tangu wakiwa wadogo, na nafasi yetu kwenye kutoa taarifa za dalili zozote zinazoonyesha viashiria vya ukatili, wazifahamu hata watoto kwamba hiki ni kiashiria cha ukatili. Kama mtoto anaweza akagundua hiki ni kiashiria cha kwamba hapa kuna kitu kibaya kingine, akiona mvua anaingia ndani, akiona jua anaingia ndani, akiona wembe hachezei, akiona moto hachezei. Lazima sisi tulifanya kazi ya kuwaeleza huu ni moto, tukafanye kazi ya kuwaeleza viashiria vya mtu katili vikoje, kwamba atakulaghai mtu ambaye humjui, atakupa vitu vizuri, biskuti, pipi watoto wanapenda, na vitu vingine vyote vinavyomvutia mtoto. Usikubali. Akikushika maeneo gani, ujue huyo sasa ndio huyo anataka kukatili. Tusione aibu, tuvunje ukimya. Nyinyi mna mashule, watoto wanakuja pale asubuhi assembly, huwa mnafanya itifaki za assembly. Pale ni maeneo sahihi pa kuwaimbisha wimbo wa don't touch here, don't touch here, don't touch here na don't touch wapi.
Ule wimbo umeimbwa sana na umesikika sana. Tunatarajia mkifanya hivyo TAWOSCO, watoto milioni 1 mlionao watajua, wataenda kuwaeleza wenzao wengine. Ndivyo hivyo inavyokwenda kurithishana. Tusipofanya hivyo, tutakuwa hatuwapi haki ya watoto hawa kuelewa janga lililoko mbele yao, lakini pia litakapotokea kwenye taasisi za TAWOSCO ambazo mimi nazilea, nitaona aibu sana. Kwa hiyo umenipa jukumu hili na mimi nawapa jukumu hilo, na leo hapa namwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana yake ni kwamba tumejiweka kitanzi na maagano kati yake na sisi, hayatatokea haya mambo. Sambamba na elimu bora tunayoitoa, basi mojawapo ya elimu bora iwe ni kumwekeza mtoto fikra za kujilinda na masuala haya. Naomba niseme kwamba ukatili kwa watoto sasa hatuongelei tu watoto wa kike peke yake, bali na watoto wa kiume wanatazamwa kwa uzito sawa na wa kike. Tukatoe elimu hii na ulinzi huu sawa sawa, wote wanakatiliwa kama ambavyo takwimu nimezisema.